Habari zenu wapendwa, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Basi leo nimekuja na mada ambayo inahusu tiba ya U.T.I sugu. Jamani mpendwa wangu, unaumwaje U.T.I sasa hivi? Unahangaikaje na U.T.I sasa hivi? Haya, kuwa na mimi ili uweze kujua jinsi gani ya kujitibia U.T.I sugu. Na hii tiba ambayo naenda kukuelekeza ni ndani ya siku 7 tu unayaona majibu. Hakuna U.T.I tena ndani ya siku 7. Utafanyaje basi jinsi ya kutumia hivi vitunguu saumu? Vitunguu saumu vina kazi kubwa sana katika kuondoa hilo tatizo la U.T.I. Ninaposema U.T.I kuna watu labda hawaelewi, ili ni tatizo ambalo linakuwa linashambulia kibofu cha mkojo. Ni tatizo ambalo linakuwa kwenye mkojo. Unakuwa ukienda hata kukojoa unasikia maumivu makali sana. Hiyo ni dalili kubwa sana ambayo inamkumba mtu mwenye tatizo la U.T.I. Na mpaka muda mwingine inaweza kukupelekea ukapata homa, maumivu ya tumbo, kichwa kuuma, ni kwa sababu ya U.T.I. Lakini kikubwa sana, mkojo unakuwa ni mkojo unaouma sana, unakojoa mkojo nusu nusu, ukikojoa mkojo unauma sana. Hiyo inakuwa ni dalili kubwa sana kwamba wewe hapo mpendwa wangu ambaye unapata hayo matatizo kuwa una U.T.I. Sasa jinsi gani ya kuitibu U.T.I ukiwa nyumbani ndani ya siku 7? Inatakiwa uwe na vitunguu saumu. Sidhani kama kuna mtu ambaye havijui vitunguu saumu. Vitunguu saumu, unakuwa na kitunguu saumu kama hicho na unamenya kama vinavyoweza kuonekana hapo, punje 6, unakuwa ukizikatakata vipande vidogo vidogo. Hizi punje zetu 6 unaenda kuzikatakata vipande vidogo vidogo sana ambavyo utaweza kuvimeza, na utaenda kuvimeza kama unavomeza panado au unavyoweza kumeza dawa yoyote. Lakini tu hapa tofauti yake, hakikisha unavyokuwa unavimeza hivi vipande 6 kila unavyokuwa unaenda kulala. Vipande 6 unavikatakata vidogo vidogo sana ambavyo unaweza ukavimeza, na cha kuzingatia lazima unywe maji ya kutosha. Unavyokuwa unameza hivi vitunguu, hakikisha unakunywa maji ya kutosha. Utakatakata punje 6, utakuwa ukimeza kama unavomeza panado yako au dawa ya aina yoyote. Utatumia ndani ya siku 7 na utatumia unavokwenda kulala tu. Ndani ya siku 7 hakuna hilo tatizo tena. Hutasikia kipele kinawasha, hutasikia mwili unachemka, hutasikia tumbo kuuma, wala hautasikia dalili ambayo inaenda kukupelekea kwamba una U.T.I tena. Ndani ya siku 7 U.T.I yako inaenda kukata. Kitunguu saumu kina nguvu kubwa sana katika tiba ya U.T.I. Na tatizo la U.T.I linaweza likawa mtu labda hawezi kujua sababu kwa nini anapata U.T.I. Kwa watoto wa kike mara nyingi sana ni tatizo ambalo kweli linakuwa linashambulia sana kwa sababu ya maumbile yetu. Tunapokwenda kujisaidia au labda haja ndogo au haja kubwa, tunakuwa tukichuchumaa. Sasa kuna bakteria ambao wanakuwepo, labda ukiwa unatumia vyoo vichafu, kuna bakteria ambao wanakuwepo hapo wanasababisha wewe kupata U.T.I. Au kuna muda mwingine mtu ambaye unashiriki naye labda anakuwa na mambo mengi, ni mtu wa huku na huku, anakupelekea wewe kupata U.T.I. Sasa kama inakuwa inakukuta hivyo, inatakiwa ujue jinsi gani ya kuelekezana nyie ili muweze kujua mnalisovuje hilo tatizo. Unaweza ukawa unatumia tiba unapona ndani ya siku 7, alafu tena hilo tatizo linakupata kwa sababu unaenda kukutana na mtu anayekusababishia, au unaenda tena kutumia vyoo ambavyo ni vichafu, au unavaa nguo ambazo hazikauki, nguo za ndani ambazo hazikauki zinaweza zikakupelekea wewe kupata hiyo U.T.I. Basi unaweza ukawa unatibu alafu unarudi tena kupatana na yale matatizo ambayo yanakusababisha wewe kupata U.T.I, itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo hakikisha unasolve hayo matatizo ambayo yanakupelekea wewe kupata U.T.I pindi ambapo utamaliza tiba yako. Itakuwa vizuri sana, itakuwa so Vizuri kama unatibu unaenda kupata tena, unatibu unaenda kupata tena. Lazima ujue ni nini ambacho kinakusababisha upate U.T.I ili uweze kukiacha kabisa, au uweze kutafuta jinsi gani ya kukiacha ili uweze kuepukana na hiyo U.T.I na uende kupona moja kwa moja. Basi wapendwa wangu, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe kama bado hujasubscribe. Vitu vizuri vinakuja. Usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe kama wewe ni mgeni, kulike, kucomment pia na kushare na wengine ambao waweze kujifunza kitu ambacho umejifunza. Usiwe mchoyo, share na mwenzako, mwelekeze jinsi gani anaweza akatatua tatizo ambalo wewe leo umelijua kupitia channel ya Lady Sasty. Karibuni sana na wakaribisha tena na tena na tena katika vipindi vingine. Karibuni sana wapendwa wangu, na wakaribisha sana.